Wakad kana sahabatu wa salafu lumma, hakika walikuwa masahaba na watu wema ambao waliotutangulia, yafiruna minashuhura, wakiukimbia umaarufu, wakikimbia mtu kutaka jina mbele za watu, kama tafiru lfarisatu min alasadi, kama mfano wa yule mnyama anavyomkimbia simba. Watu wema hao walikuwa wakiukimbia umaarufu, wakikimbia jambo la kutaka kujulikana, kama mfano wa mnyama anapomuona simba ikawa anamtoroka mnyama kama yule. Kwa sababu gani? Liilmihim bikhuturatiha, ni kwa sababu wanafahamu hatari na madhara ya ule umaarufu wanaotafuta. Wa annaha sababun fil bu'di anil ikhlas lillah, na kwamba hili jambo la kutafuta umaarufu na kujulikana kwa watu ni jambo ambalo mtu linamuweka mbali na ikhlas, linamuweka mbali na kumtakasia Allah jalla fi ula katika mambo yake. Rawa Muslimun fi sahihihi, amepokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Qala, amesema kana Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, alikuwa Sa'd mtoto wa Abi Waqas radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, fi ibilihi, katika ngamia zake. Sa'd bin Abi Waqas alikuwa amejitenga akiwa na wanyama wake, ngamia na mbuzi, yuko nje ya Madina amekaa anachunga wale wanyama wake. Nini kilitokea mpaka Saad ikawa ameamua kujitenga na Madinatul Munawwara, yuko mbali anachunga ngamia zake na mbuzi zake? Wakati huu ulikuwa ni mwaka wa 35 Hijiria. Mwaka wa 35 Hijiria ni wakati ambao Uthman radhiyallahu anhu, khalifa wa tatu, ameuawa. Wakati huo Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ameuawa akiwa ndani ya nyumba yake. Watu ikawa wanapigania nini? Khilafa. Watu wanagombania uongozi. Huo ulikuwa ni mwaka wa 35, na Uthman radhiyallahu anhu ameuawa katika mwezi wa Dhilhijja, mwezi wa 12. Ametawala miaka 12 katika khilafa yake. Wakati anauawa yuko na miaka 82. Sasa wakati wanagombana watu wanatafuta khilafa, wanatafuta kiongozi, Saadi akaona hii ni fitna, akaamua kuondoka na wanyama wake, akaenda mbali huko kwa lengo la nini? Kujitenga na hii fitna. Ndiyo haya maneno ambayo tunayoyazungumza hapa. Kana Saadu ibnu Abi Waqas radhiyallahu anhu fi ibli, wakati huo Saad bin Abi Waqas alikuwa amejiweka mbali na ngamia zake. Fajaahu ibnuhu Umar, akamjia mtoto wake mmoja anaitwa Umar. Saad bin Abi Waqas alikuwa na mtoto anaitwa nani? Umar. Akiwa mbali huko mtoto wake Umar akamjia. Falamma raahu Sa'dun qala, Saadi alipomwona yule mtoto wake anakuja akasema Saad, a'udhu billahi min sharri hadha arrakib, najilinda kwa Allah jalla fi ula kutokamana na shari ya kipando hichi nilichopanda. Yani akiwa mtoto wake anakuja Umar, afwan, Saadi alikuwa juu ya kipando. Saadi akaamua kusema baada ya kumuona Umar, a'udhu billahi, najilinda kwa Allah jalla fi ula min sharri hadha arrakib, kutokamana na shari ya kipando hichi. Fanazala, Saadi akateremka katika mnyama aliyekuwa juu yake. Faqala lahu, mtoto wake akamwambia baba yake ambaye ni Umar, anamwambia Saad, anazalta fi iblika wa ghanamik, baba yangu umeamua kwenda mbali na kujitenga, uko na ngamia zako na mbuzi zako, watarakta nnasa yatanazauna almulka bainahum, na umeamua kuwawacha watu kwenye Madinatil Munawwara wanagombana, wanazozana, wanatafuta kuwa viongozi ndani ya Madinatil Munawwara. Nini Saad alimjibu mtoto wake Umar?
Fadharaba Saadun fi sadrihi faqala, Saad akaamua kumpiga kifua mtoto wake hapa, kisha alafu akasema Saad, uskut. Anamwambia mtoto wake nyamaza. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukie akisema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbu al-abda taqiya, anampenda mja, anampenda kiumbe chake ambacho ni mcha Mungu, alghaniya, mwenye kuridhika na kichache alichopewa na Allah, alkhafiya, mwenye kuficha neema aliyopewa na Allah jalla fi ula. Subhanallah. Saadi anamjibu mtoto wake maneno kama hayo, kwa sababu mtoto aliona babangu kwa sifa alizokuwa nazo, na yeye anastahiki kuwa khalifa baada ya nani? Baada ya Uthman radhiyallahu anhu. Lakini anamwambia hapana, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiyasema, Allah jalla fi ula anampenda mja wake mcha Mungu mwenye kuridhika na kutosheka na kichache alichopewa na Allah, tena kama amepewa anaficha ile neema ambayo aliyopewa na Allah jalla fi ula. Je, leo sisi neema tuliopewa na Allah watu tunafanyaje? Tunaidhihirisha, sio? Mtu anakaa pale anakula chakula na familia yake, anajichukua video, sio? Baada ya kujichukua video mapochopocho aliyokula yale na familia yake, alafu anaiposti wapi? Anaiposti TikTok, watu wamuone, ah, mashallah, Sheikh Muhammad, Sheikh Ismail, mashallah, anakula vizuri na familia yake. Yani anatafuta jina, anatafuta umaarufu, tena anadhihirisha ile neema aliyopewa na nani? Allah jalla fi ula. Wakati wafanya upumbavu na ujinga kama huo, kumbuka kuna wenzako wanapitia zile video zako, hatimaye katika kupitia kule kuna yule ambaye hajakula siku nzima, kuna yule ambaye ana jicho la hasad. Ndio pale mtu baada ya neema yako kuidhihirisha kwenye mitandao, Allah jalla fi ula anakupa mtihani, neema ile inaanza kuondoka moja baada ya nyingine. Kwa sababu gani? Kwa ujinga ulioufanya wa kuidhihirisha ile neema. Maneno haya kayapokea Imamu Muslim kwa nambari 2965. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahihi al-Jami, utayapata kwa nambari 1882.